Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu juu ya tiba za asili na uganga wa jadi. Ieleweke, mimi Dr. Mandoto ni mtaalamu wa tiba za asili, ikiwa na maana kwamba nazifahamu dawa za mitishamba ambazo zinaweza kukusaidia kutibu matatizo yako yanayokusumbua, kama unasumbuliwa na presha, vidonda vya tumbo, magonjwa yani ya aina mbalimbali. Mimi Dr. Mandoto nafahamu dawa za mitishamba ambazo zinaweza kukusaidia, na ndio maana nathubutu kusema mimi ni mtaalamu wa tiba asilia. Lakini mimi ni mganga wa jadi, maana yake kwamba namiliki vitu vya asili, namiliki uganga wa jadi kama tunguli, mapembe na dawa na vingira vya aina mbalimbali, ambavyo nikitumia vingira hivyo na madawa hayo, na pia naendeshwa na mambo ya mizimu na majini, naweza kufahamu tatizo lolote linalomsumbua mtu katika engo ya kurogwa. Kama wewe umerogwa, lakini kuna vitu vinavyokusumbua, kwangu mimi Dr. Mandoto naweza kukusaidia kutumia uganga wa jadi kuweza kukuondolea tatizo la kulogwa. Lakini pia naweza kukuondolea maradhi yanayosababishwa na mambo ya kulogwa. Lakini vile vile pia naweza kukuzindikia nyumba yako na kukufanyia mvuto kwenye biashara zako na kukufungua vifungo vya aina mbalimbali vya kichawi na kuweza kukuondolea majini ya kichawi uliotumiwa, na pia naweza kukuelekeza namna nzuri kabisa ya kuweza kuondokana na changamoto yoyote huko huko uliko nyumbani kwako bila ya kufika ofisini kwangu. Nitakupa mwongozo na utaweza kuondokewa matatizo hayo, na kimsingi ndio maana ya chaneli hii. Lakini siku ya leo kuna swali ambalo nimeulizwa juu ya mbuzi wanaotembea mjini. Watu wengi wanajiuliza mbuzi hawa ni wanani, au mbuzi hawa ni kipi kimewakuta? Maana wanaangaliwa mbuzi hao kwanza hawajulikani mwenyewe, lakini pia mbuzi hao wanakuwa wanazurura, wanafahamu mambo mengi sana mjini, na wanakuwa ni mbuzi wanaonekana kama wanauelewa, yani wanakuwa wanavuka barabara wenyewe, unakuta wanaangalia, wanajua taa nyekundu ya kuvuka kwenye zebra, wanajua sehemu za kuvuka. Mbuzi hao wanakuwa wanawashangaza watu wengi sana. Lakini pia watu wanajiuliza, kama hawa ni mbuzi wasiokuwa na mwenyewe, kwa nini watu hawaibi? Maana inatambulika mjini kuna wadokozi na wezi wengi, kuna mateja ambao wanakuwa wanadokoa mali za watu, lakini kwa nini hawachukui mbuzi hawa kuwachinja kuwala nyama, ama hawatumii mbuzi hao kwa kuwachukua kwenda kuwauza? Wanaonekana tu mbuzi wanazaliana, na mara nyingi mbuzi hawa huwa wanazaa watoto mapacha wawili wawili, na unakuta wana afya nzuri, lakini watu hawashughuliki nao. Kwa hiyo kuna watu wanakuwa wanawashangaa mbuzi hawa, na watu wengi wanataka kupata ufafanuzi. Na mbuzi hawa mara nyingi sana wanapatikana sehemu za pwani, unawakuta wako Dar es Salaam, wako Tanga, wako Lindi, Mtwara, Zanzibar. Unaweza kuwakuta wa mbuzi kama hao sehemu nyingi ambazo za mwambao wa pwani. Mara nyingi mbuzi hao ndio wanaweza wakawa wameonekana. Sehemu za bara pia wapo, lakini sio mara nyingi sana. Kwa hiyo siku ya leo mimi Dr. Mandoto nalijibu swali hilo kuweka wazi wale mbuzi ni nini kilichowakuta na mmiliki wale mbuzi mwenyewe anakuwa ni nani na nini pia kimemkuta mmiliki mpaka anakuwa mbuzi wale amewatelekeza. Kitu cha kwanza kabisa ieleweke, katika uganga wa jadi kuna mambo mengi sana yanaweza kufanyika, hasa kwenye mali ambazo zimeibiwa, mali za wizi. Na ieleweke mambo yanayofanyika hayo sio kwenye mbuzi tu. Yaani nikijibu swali la kwamba wale mbuzi wanakuwa ni mbuzi walioibiwa kwa wamiliki wenyewe. Ina maana kuna watu ambao, kuna wezi ambao walikwenda kuwaiba wale mbuzi katika sehemu ambayo huyo mwenyewe akafanya kitu cha kiuganga cha kufanya kwamba yule mwizi aliyoiba wale mbuzi kwanza anachanganyikiwa akili yake. Ieleweke kwamba mtu yoyote ambaye unawaona wale mbuzi wanazurura mtaani, cha kujibu swali lako ujue kwamba kuna mwizi alikwenda kuiba wale mbuzi kwa mmiliki mwenye wale mbuzi, na mwenye huyo mbuzi mwenyewe akafanya jambo la kiuganga ambalo lilipelekea yule alioiba wale mbuzi kuwa kichaa na kuwaacha wale mbuzi wakiwa wanazurura. Na wale mbuzi wenyewe pia wanakuwa hawana uwezo, yani wamefungwa, wanakuwa hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwaiba wala kuwachukua wale mbuzi, na wala hakuna mtu mwenye uwezo wa kuwachinja wale mbuzi na kuwatumia kama kitoweo. Kinachotokea ni nini? Wale wanakuwa ni mbuzi ambao ndani yake kuna majini au tunasema kuna mapepo. Nilishatoa elimu ya mapepo na majini hapa katika chaneli hii, nikazungumza kwamba jini ni kiumbe ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini pepo ni kiumbe ambacho kinatengenezwa kupitia vingira, vizimba na mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yanachanganywa, ambayo yanakuwa yanaelekezwa nguvu hiyo, kisha yanakuwa ni nguvu ambayo nguvu hiyo inaelekezwa kwa mnyama, na yule mnyama huwa anapata maelekezo kutoka kwa yale manuizi aliyonuia yule mtu. Kwa hiyo ina maana ukiwaona mbuzi wale, kuna mtu ambaye alikwenda kwa mganga, yule mganga akamwagiza yule mtu vizimba ama vingira, yule mtu akapeleka vingira, mganga akatengeneza mambo yake ya kiuganga kutengeneza pepo. Pepo lile likapewa maelekezo kwenda kuingia kwa wale mbuzi, ambao mbuzi wale wanakuwa hawaliki, hawawezi kuwachinja wala huna uwezo wa kuwauza. Na yule ambaye aliyokuwa amewaiba wale mbuzi akaingiwa na lile pepo likamfanya kuwa kichaa.
Kwa hiyo kama alivyokuwa kichaa yule mtu ambaye amemiliki ameenda kuwaiba wale mbuzi, ina maana wale mbuzi nao wanakuwa wana mapepo ndani yake ambao ndio yanayokuwa yanawaendesha. Na mapepo hayo yanakuwa yanawaelekeza, yanawaendesha wale mbuzi. Hata wale mbuzi ukisema uwakamate, wewe mwenyewe utaona wanakufanyia vitu ambavyo ni vya kimaajabu. Na sio kwamba watu wamekuwa wale mbuzi waezi hawajawahi kuwachukua wao, mateja hawajawahi kuwachukua, wameshawahi kuwachukua, lakini hata ukiwachukua mbuzi wale ukiwapeleka kwa mtu kwenda kuwanunua, yule mtu anakuwa hawanunui, kwa sababu wale mbuzi wanakuwa wana maajabu, wanafanya vitu ambavyo vinaendana kabisa na binadamu. Wanakuwa wanauelewa, wanakuwa wanaufahamu, kwa sababu kuna viumbe ambavyo ni mapepo ambayo yaliokuwepo ndani ya wale mbuzi ndio yanakuwa yanaendesha wale wanyama, na ndio maana unakuta wanazurura muda wote, wanafahamu vitu vya aina mbalimbali. Kwa hiyo uelewe, mtu yoyote atakayefanya majaribio ya kuwaiba mbuzi wale ama kuwachukua, kitu cha kwanza wale mbuzi watamuonesha maajabu ya utambuzi. Wanaweza wakawa wanaongea, mbuzi wale pia wana uwezo wa kuongea endapo kama utakwenda kuwaiba. Au mbuzi wale ndio wale mbuzi ambao unasikia kuna mtu akilazimisha kuwala, unakuta wanaongea ndani ya tumbo la mtu. Sio kwamba ni vitu vya kusadikika, ni vitu ambavyo unakuta mtu anaweza kula mbuzi. Vilishatokea miaka ya nyuma, na ndio maana unaona watu wameshaelewa huko mtaani kwamba mbuzi hao wakiwala watapata matatizo. Ukila mbuzi wale kama ukilazimisha kuwachinja, ukila nyama yake kwanza, ukiwachinja unakuta nyama yake inakuwa inacheza cheza, ama unakuta nyama yake inakuwa inavimbisha matumbo ya watu. Yaani ukila mbuzi wale ndani ya tumbo lako kunalia kabisa mbuzi, au unasikia mbuzi wanatembea, alafu tumbo lako linakuwa linavimba, na huo ugonjwa unakuwa hauna dawa, kwa sababu inakuwa ni pepo lililokuwepo. Ukichelewa kwenda kwa mganga ndani ya dakika 5, moja kwa moja wewe nao unapoteza maisha. Kwa hiyo ina maana kupitia madhara waliokwisha kuyapata watu huko nyuma waliojaribu kuwachukua wale mbuzi, na wao wamekwisha kujua, ndio maana unaona wezi wenyewe wanafahamu mbuzi wao hawaibi. Lakini wewe mtu ambaye uelewi, inabidi uelewe hilo, mbuzi wale hawaibiki. Mbuzi wale hata ukilazimisha kuwachinja utashangaa nyama yao inakuwa inacheza cheza. Na ieleweke kwamba mbuzi au mnyama atanapochinjwa nyama yake inacheza cheza, lakini ni kwa muda alafu inatulia. Lakini mbuzi wale nyama yao inakuwa inacheza cheza muda wote, na nyama hiyo endapo kama ikienda kupimwa, maana ieleweke kama mbuzi akipimwa nyama yake inaonekana kabisa nyama ile ina matatizo, inaonekana ina vimelea na ina maradhi ambayo inakuwa hairuhusu mwanadamu kutumia. Lakini kama pia ukitumia kwa kulazimisha ndio inaweza kusababisha madhara hayo niliyokuwa nimesema. Lakini mbuzi hao mara nyingi wanakuwa wako sehemu za mijini, sehemu za pwani, wanakuwa wanazurura. Kwa hiyo wewe mtu ambaye ukiwaona mbuzi hao wanayezurura mtaani, uelewe kwamba ni mbuzi ambao waliokuwa wamefanyiwa dawa za kiganga katika uganga wa jadi ili wasiweze kutumiwa wala wasiweze kuchukuliwa na mtu yoyote, na ndio maana mbuzi wale wanaishi wenyewe mpaka wanakufa, labda kwa kugongwa na gari ama wanakufa wenyewe kwa maradhi. Naamini mpaka hapo utakuwa umepata elimu ya kufahamu kwa nini mbuzi hao wanakuwa wametelekezwa mtaani, kwamba ni mbuzi walioibiwa. Lakini pia naamini utakuwa umepata elimu ya kwamba usije ukasubutu kutumia nyama ya hao mbuzi au kuwachukua mbuzi hao kwa kuwachinja, maana utapata matatizo. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto. Lengo la kutoa kipindi hiki ni kuwapa watu elimu ili wasije wakatumia nyama ya mbuzi huyo au wasije wakamuiba mbuzi huyo, atapata matatizo, ama wasije wakaenda kumpeleka mbuzi huyo na akatumika kama kitoweo, itakuwa ni matatizo makubwa. Lakini kama una jambo lolote unataka kulijua zaidi, ama una maoni ama una maswali, niandikie Dr. Mandoto kwa kuniandikia comment kwenye chaneli yangu hiyo, au nipigie simu namba 0655 94 24 28 ama namba yangu nyingine ya 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.